Ulitumiwa dawa lini? Yaani ndio pointi yangu.
Kama wiki na kitu, kwa sababu nishamaliza.
Ulitumiwa dozi kamili au ulitumiwa nusu? Au ulitumiwa aina moja?
Nilitumiwa 4A9 chupa mbili pamoja na paketi mbili za unga wa uji, kwa sababu nilikuwa bado na 4A5, sikuomba ile,
45 ile ukuiomba.
sikuomba kwa sababu ilikuwa bado iko nusu ya paketi. Siku zile nilipa paketi mbili kwa zile 4A9, nikawa nimetumia paketi kama na robo.
Siku nyingi tulikutana Dodoma ilikuwa mwezi gani?
Mwezi wa 12 mwanzoni, ndio
Wakati mimi nakwenda Kigoma. Huu mwezi wa ngapi?
mwezi wa tatu, ndio.
Mwezi wa tatu. Kwa hiyo 45 imebakia
4A5 bado iko kidogo sana,
inaweza kachukua siku ngapi?
kama wiki tu, kama wiki itaisha.
Kama wiki. Na hapa Dar es Salaam itakuwa siku ngapi?
Leo kesho nikibahatika kukamilisha taratibu na daktari, kesho kutwa naondoka.
Ah, okay. Daktari wako atakupima vipimo vyote au ni hilo swala la moyo tu?
Sasa sijui kwa sababu nitarajia nikamuombe. Kuna wakati nakuta kama pumzi kidogo inakata, nitaka nimuombe anipime figo, apime moyo, anifanyie ECG, afanye na echo, alafu nicheki na baramu.
Mm. Mm. Mm.
Japo sipati shida kwenye hivyo, lakini natamani kupima hivyo vyote vitatu.
Mm.
Sijui labda kama unanishauri, kwa sababu situmii gharama yoyote, natumia bima.
Mm. Mm. Mm.
Hata kama kuna kipimo kingine, kama utanishauri nimuombe nifanye check up ya vyote,
Mm. Okay.
kwa sababu hata hizo dawa za pressure sijanywa na mwezi mzima na nusu na sisikii shida yoyote.
Mm. Mm.
Sasa nikasema tu kwa sababu sijaenda miezi mitatu kliniki, niende nikacheki, je, ile dalili ya kuniambia moyo unatanuka bado inaendelea au imebaki?
Mm. Mm. Hauwezi kunywa hiyo 45 moyo ukaendelea kutanuka.
Kwa hiyo nimeacha.
Eh. Maanake kwenye swala la moyo inafanya kazi vizuri sana
Okay.
sana kabisa.
Kwa sijanywa na mwezi kama na siku 10 na kitu hivi.
Hujanywa dawa hiyo na hakuna tatizo lolote unasikia.
Sijanywa hizo dawa za sijapata shida yoyote.
Mm.
Nataka angalau nipime hata mara tatu, miezi mitatu mitatu mitatu, nikiona hakuna nani yote basi niachane nazo tu.
Mm.
Lakini 4A5 ukinywa bila 4A9 unapata shida. Mapigo ya moyo yanaenda mbio.
Mm.
Sababu nilikunywa niliona imeisha hiyo, nikasema ngoja niendelee kunywa ili nimalizie.
Mhm. Mm.
Nikajikuta napata shida.
Mhm. Ndio kuagiza faini.
Nilipokutafuta nikaona sikupati, nikampigia Masudi.
Mm.
Akaniambia mzee amesafiri, lakini wasiliana na mama kwa namba hii.
Mm.
Tukawasiliana naye, nikamwambia basi nitumie hiyo A4A9 ili ninywe.
Mm.
Nilipoanza kunywa nayo nikakuta ile shida sipati tena.
Mm.
Kwa mantiki ya kwamba ile 4A5 ina nguvu zaidi.
Mm.
Vinaenda vyote, ni watu wasisitiza mtu atumie yote, asitumie sehemu moja.
Mm. Yaani ile nilikuwa nikitumia mapigo ya moyo ilikuwa inaenda mbio. Lakini nilipoanza kutumia na uji huo tena ikapotea, wala sijasikia tena hiyo shida.
Kwa sababu pale kupima unapima bila pesa.
Mm.
Kama itawezekana ningekushauri.
Ndio,
Kwa nini nakushauri hivyo?
ndio,
Hii damu yako ukitizama kuna wingu limebaki ambalo ni dogo sana, ambalo linatengeneza neno positive kwa mbali sana.
ndio, ndio, ndio,
Damu yako naijua siku ile tulivyopima na sasa hivi ni vitu viwili tofauti sana.
ndio, ndio.
Kwa hiyo hebu jaribu, halo, jaribu upime na kile tuone kinasemaje, lakini kwangu mimi ningeshauri utumie dozi nyingine.
Okay, okay,
Tumia dozi nyingine, lakini jitahidi kuitumia kwa wakati, lakini iwe na moto.
sawa.
Iwe na moto, usinywe ya baridi au ya vuguvugu, kunywa ikiwa ya moto. Halo, si mambo gani tena? Kwa sababu ina kama mafuta, kama mafuta.
Mm. Damu. Kwa hiyo ulikuwa unanishauri nipime nini na nini? Ngoja nitaandika ili nipime nini na nini sasa?
Pima hicho tu tuone, kwa sababu hii pima tu PCR basi.
PCR. PCR ndio wanapima kitu gani dokta?
Hii nchi ina vituko sana, wewe ungepima tu afu kaniletea kipimo.
PCR.
Nchi wajinga ni wengi mno, sasa sijui kwa nini. Lakini hapa nachokiona ni dawa usinywe ya vuguvugu, kunywa ya moto.
Ya moto.
Kinywa ya moto hii kitu itapotea haraka sana.
Sawa.
So damu yako ilikuwa very strong, lakini imekwisha, inashindwa kutengeneza mstari unaoona unajikusanya kwa mbali. Hello? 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 Hali yako? Naam. Nzuri. Nipe kama dakika 10 hivi. Ni wakati mwingine nimepata fursa ya kuzungumza maneno machache sana.
Iringa baridi imeanza bado?
Hamna baridi, kuna joto sasa hivi.
Kuna joto?
Lakini mvua inanyesha.
Afadhali, kuna mikoa mingine hamna kabisa mvua.
Mvua inanyesha. Ilipumzika sana, imeanza wiki iliyopita inanyesha mfululizo.
Inaonyesha mfululizo.
Yaani ikiacha leo,